Endelea na kipengele kinachofuata. Kumbuka hoja ya kwanza nimekuambia Martha alikuwa na shughuli nyingi kiasi cha kukosa kumsikiliza Bwana. Kama ambavyo nimekuambia wapendwa wengi leo wana shughuli nyingi kiasi cha kwamba hawana muda wa kumsikiliza Bwana. Wana shughuli nyingi, wanahangaika na utumishi mwingi, wanajikuta wamechoka, hawajamsikiliza Bwana. Lakini hoja ya pili nikakwambia Martha alitaka kumpendeza Yesu kimwili na sio kiroho. Ambao nasema utakatifu uliokuja leo, watu wengi wanataka kumpendeza Yesu kimwili na sio kiroho. Anza kumpendeza Yesu kiroho na kimwili pia. Na nikasema ndo injili tunaohubiri, injili ya utakatifu wa usafi wa ndani na nje ya mtu. Usisite kusapoti huduma hii kwa sadaka zako ili tuweze kumjengea Bwana kanisa mahali hapa Kigoma. Hoja ya tatu, Martha alimchukia mdogo wake kwa vile anamsikiliza Yesu na hataki kumsaidia yeye kazi. Martha alimchukia mdogo wake kwa vile anamsikiliza Yesu, hataki kumsaidia kazi. Tunajuaje hayo? Akamwambia, Bwana, huoni vibaya ninafanya kazi peke yangu? Acha nikurudie hili fungu. Sema amen. Akasema, Bwana, huoni vibaya hivyo ndugu yangu alivyoniacha nitumike peke yangu? Basi mwambie nisaidie. Kwa hiyo alichukia mdogo wake kwa vile ambavyo mdogo wake anamsikiliza Yesu, hamsaidii kazi za kupika, kusafisha, kuosha vyombo, alimchukia. Ndivyo ilivyo hata kwa kanisa la leo. Watu ambao wanaenda kinyume na neno la Mungu, wanapoona wana wa Mungu wanapata udhihirisho, nguvu za Bwana, uweza wa Bwana, kalama na vipawa vinatenda kazi, wanainuka na kuwasema vibaya. Utashangaa Freemason huyo, utashangaa huyo ameenda kwa mganga. Yaani wanainuka na kuanza kumshambulia, wanamchukia. Baada ya kumsikiliza wakae waelewe, wamejenga chuki. Leo hii kanisa na hili na hili wanachukiana, mtumishi na mtumishi wanachukiana kwa sababu tu wanazidiana vipawa na kalama na nguvu vinatenda kazi. Zinainuka zile zile za kina Martha, hasira na wivu wa kina Martha kwamba kwa nini wewe unamsikiliza Yesu hataki kunisaidia kazi? Yaani utashangaa wewe unashinda tu kanisani utakuwa maskini wewe, wakata hawajui hawa. Kwa wanainuka na kuwashambulia na kuwasema, wanaosema vibaya. Wanapoona mwingine baraka za Mungu zimemfikia, Bwana amembariki, Bwana amemuinulia watu mbalimbali, wanatoa sadaka zao. Wanapoona shughuli ya Bwana inasonga mbele, wanainuka na kusema vile vile kama Martha, huoni vibaya? Kwa hiyo hawa ni watu ambao wanajishughulisha na utumishi mwingi, hawamsikilizi Bwana. Kwa wameinuka na hasira, wameinuka na uchungu mioyoni, kwa wanapoona ya kwamba mwingine anaendelea kuneemeka na utukufu wa Bwana, lakini wao wanaendelea kupata shida na mateso na kupigwa na jua. Sasa wanaumia wanapoona mbona huyu anafanikiwa kirahisi. Kwa hiyo wanaumia. Hiyo ni tabia ya kina Martha. Lakini jambo la nne, Yesu alikuwa na haja ya Mariamu na Martha. Hakuwa na haja ya nyumba yao, hakuwa na haja ya chakula, hakuwa na haja ya vitu. Sikiliza, kuzani kila anayekutembelea ana haja ya chakula, umepotoka. Kuzani kila mtu anayekuja kwako lazima umnunulie soda, umepotoka. Wengine wanakuja ni wajumbe tu, wanakuja kutoa taarifa na kuondoka. Wengine wanakuja kukusikiliza, wengine wanakuja kuongea na wewe, wengine furaha yao ni kuongea na wewe, wamekuja ongea na wewe. Sasa sikiliza, mtu amekuja kwako kuongea na wewe, alafu wewe unatumia muda mwingi sana kumwandalia chakula na nini, kwanza umechoka. Anapokula hajapata muda wa kuongea na wewe, anaondoka bila hata kuongea na wewe. Usifanye hivyo. Naongea na wewe. Hebu sikiliza, mtu anapokuja kwako ni vizuri sana. Hebu msikilize, ongea naye. Kwa wakati mwingine utapishana na baraka kwa kuwa na utumishi mwingi. Sasa tunakuja, Yesu ana haja ya roho yako. Hana haja ya vitu vyako. Hana haja ya pesa yako. Anapokuambia mtolee pesa, si kwamba anaitaka, anakupima tu roho yako iko imeambatana na wewe na yeye ili akupe zaidi. Anapokuambia toa sadaka kwa ajili ya kanisa kujengwa, toa milioni 1, toa 500,000, maana yake ni nini? Anachotaka, anataka wewe ndo ufaidike, sio yeye. Kwa hiyo alichoenda kwa kina Martha, alikuwa anamhitaji Martha na Mariamu, hakutaka vitu vyao. Yaani Martha na Mariamu wangemsikiliza, alafu akamwandalie, maana yake ingekuwa ni heri zaidi kuliko kumwandalia bila kumsikiliza. Kwa watu wengi sana makanisani wanakosa ushirika na Bwana kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Wanaangalia uzuri wa makanisa, Kanisa hili ni zuri, lina malumalu. Yesu hana haja na hivyo vitu, hana haja na nyumba. Kama sasa hivyo kwa anahangaika, anasafisha, anapanga vyombo. Ni aibu kuona mgeni anakuja eti unafanya usafi vile ambavyo ufanyagi. Huo ni unafiki wa Kifarisayo. Unakuta mtu afanyagi usafi, anapona mgeni anamtembea ndo anafanya usafi zaidi na zaidi. Huo ni unafiki, unamficha nani wewe? Nyumba ni ya kwako, lakini unakuwa mtumwa wa nyumba yako. Naongea na wewe, unakuwa mtumwa wa nyumba yako. Safisha vile vile kama unavyosafishaga, panga vile vile kama unavyopangaga siku zote. Kwa hiyo unaangalia nje, unafikiria sana angalia nje. Anataka moyo wako ili akutengeneze ndani na nje, pate kuwa safi. Sema amen. Jambo la tano, mifumo ilimpoteza Martha. Mifumo yani kawaida na desturi. Mifumo na desturi zilimpoteza Martha. Mifumo ilimpoteza Martha. Nini? Mifumo ya dini na dhehebu inapoteza watu wengi sana leo. Watu wengi sana leo wamepishana na Roho Mtakatifu kupitia mifumo ya dini na dhehebu. Dini na dhehebu imepanga mipangilio ya ibada. Imepanga kwamba tutaanza na hichi, tutaanza na kukaribisha wageni, tutakuja sifa, tutakuja kukaribisha kwaya, neno nusu saa, tukishamaliza tunarudi nyumbani. Kwa hiyo Roho Mtakatifu akisema mniabudu na kunisifu, anasema tafadhali tuna ratiba zetu. Martha alikuwa na ratiba za mifumo ya kidunia kwamba mgeni akija lazima uulize unakunywa soda gani? Mwingine alikuwa amefunga hatumii vitu hivyo. Mwingine anakuhitaji tu wewe. Sasa kwa sababu ya mifumo ya kidini ya kidhehebu inampoteza Martha atoke kwenye lengo. Mariamu akachagua fungu iliyo jema kwa kwenda kumsikiliza, kwa sababu alijua mifumo ya dunia imepotosha maana na tafsiri ya wageni. Wageni wanapofika wanakuwa na jambo zuri zaidi. Sasa Yesu alikuwa ni zaidi ya mgeni katika ile familia kina Martha na Mariamu. Sasa angalia mifumo hii ndio inayopoteza watu. Ni mifumo ya kidini na madhehebu ndio inayopoteza watu. Leo makanisa mengi yameweka mifumo na utaratibu. Takaribisha wageni, tafanya hiki, tatoa sadaka, tafanya hiki. Wale wa mafungu ya 10 ndio watasonga mbele, ndio tutawaombea. Kwa hiyo mtu akiwa na mafungu ya 10 ndio tutamuombea. Yule ndio tutamuombea baraka zaidi. Mchungaji anaomba paka nasimama. Lakini sadaka tutasema simameni huko huko, simameni huko huko. Yaani ni mifumo tu wametengenezewa kwamba fungu la 10 ndio special. Yaani sadaka zingine sio special. Ni mifumo ya kidunia uliowekewa kwenye dini ili kuthamini kitu ambacho Yesu aliwakemea Mafarisayo. Mnachuja mbu na kumeza ngamia. Farisayo kipofu. Safisha kwanza ndani ya kikombe, alafu nje yako wewe ipate kuwa safi. Kwa mifumo ilimpoteza Martha. Sema amen. Kwa mifumo ilimpoteza Martha. Jambo la sita, Martha alisongwa sana na desturi za maisha. Martha alisongwa sana na desturi za maisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu, usipofanikiwa katika hili utateswa sana. Kwa nini? Watu wengi sana wanasongwa na desturi za maisha. Desturi za maisha. Desturi za maisha, namna ya kuendesha maisha, namna ya kuishi. Kwa wanasongwa nayo mambo, kwa wanakuwa busy, wanakuwa na msongamano, wanapambana. Naona? Na nataka nikwambie moja kati ya kitu ambacho kinaangusha watu wengi sana. Watu wengi sana ni hii, kusongwa na desturi za maisha. Kusongwa na desturi za maisha. Ndugu, ondoa msongamano katika maisha yako. Ondoa msongamano katika maisha yako. Usipokubali kuondoa msongamano, nataka nikwambie utaweza kumsikiliza Bwana. Utaweza kumsikiliza Bwana. Anakuja ndugu yako, ni wakati wako wa maombi. Haumpi ratiba ya maombi, unahangaika naye, unachelewa mpaka ibadani, msongamano. Wanakuja watu wa karibu unaowapenda, familia yako, wanaweka msongamano katika ratiba zako za Bwana. Unaacha ratiba za Bwana, unawasikiliza. Nisikilize. Moja kati ya kitu ambacho kilimhangaisha Paulo, utasoma Wafilipi 1 kuanzia 21 mpaka 22, ambapo alisema kwangu kuishi ni Kristo na kama ni kufa ni faida. Lakini akaanza kueleza Paulo akasema nasongwa katikati ya mambo mawili. Acha nikusomee. Nasongwa katikati ya mambo mawili. Acha nikusomee ili fungu. Haleluya. Wafilipi sura yake ni ya kwanza. Wafilipi sura yake ni ya kwanza na mstari wake ni wa 21. Asema kwa maana kwangu kuishi ni Kristo na kama na kufa ni faida. Ila ikiwa kuishi katika mwili kwangu mimi ni matunda ya kazi, basi nitakalolichagua silitambui. Mstari wa 23. Ninasongwa katikati ya mambo mawili, Ninatamani kwenda zangu nikae na Kristo, maana ni vizuri zaidi sana, bali kudumu katika mwili kwahitajika zaidi kwa ajili yenu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Tunaanza kuona namna ambavyo mtumishi wa Bwana Paulo alisongwa. Alisongwa na nani? Na mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza, anatamani akae na Bwana, lakini anaona kukaa na Wafilipi katika mwili kunafaa sana. Kunafaa sana. Kwa hiyo akaona kuishi katika mwili kunafaa sana, nikae na hao Wafilipi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa Yesu alienda tofauti sana na Paulo. Paulo yeye alitamani kukaa na Wafilipi. Alitamani kukaa, wamemsonga. Sasa kuna watu ambao unakaa nao watakuondoa kwenye njia ya Bwana. Ndio maana Yesu, Biblia inasema alikuwa anayaga makutano, anaenda anasali, anaenda mahali pasipokuwa na watu anasali. Yesu wakati mwingine makutano akifika, Biblia inasema alikuwa anawaambia ukweli. Anawaambia hivi, kama ukitaka kuja kwangu, umchukii baba yako, umchukii mama yako, hata nafsi yako, huwezi kuwa mwanafunzi wangu. Anawaambia makutano halisia, kwa sababu ukiwaruhusu hao bila kuambia ukweli wanakusonga. Watumishi wengi wamekwama, wamekosa kuishi katika njia ya Bwana kwa sababu ya msongamano. Hawakuwaambia washirika wao ukweli, waliacha msongamano ukaja, waliacha watu wengi wakaja, na hata wale ambao hawajaitwa katika njia hii ya Bwana ndo wamekuwa ni mwiba kwenye hayo makanisa. Waliwaacha wakaingia, wakaanza kuwasonga songa, hawakuambia ukweli. Na wengine wameingia na fedha zao, wanaamuru kanisa ratiba zake ziendaje, washirika waendaje. Sasa kwa sababu wana hela wanasikilizwa. Kwa hiyo wameleta msongamano ndani ya kanisa na kuliharibu kanisa, na mchungaji hana kauli tena, wazee wa kanisa wana kauli tena, kwa sababu watu waliofika mahali pale ni watu ambao wanamiliki yale makanisa kupitia misaada yao. Kwa hiyo wameharibu uchaji wa Mungu na utukufu wa Mungu. Kwa kumekuwa na msongamano. Ndio maana Yesu, acha nikusomee hili fungu. Bwana Yesu asifiwe. Acha nikusomee hili fungu. Nalipenda sana katika kitabu cha Yohana. Haleluya. Yohana 16 na ule mstari wa 7. Acha nisome hili. Yohana 16 mstari wa 7. Bwana pewe sifa. Acha nisome Luka, samahani, acha nikusomee Luka 4 mstari wa 42. Luka 4 mstari wa 42. Kitabu cha Luka sura 4 mstari wa 42. Hata kulipokucha alitoka akaenda mahali pasipokuwa na watu, makutano akawa wakimtafuta tafuta, wakafika kwake, wakataka kumzuia asiondoke kwao. Akawaambia, imenipasa kuihubiri habari njema ya ufalme wa Mungu katika miji mingine pia, maana kwa sababu hiyo nalitumwa. Umeona? Watu walikuwa wanamhitaji, akasema samahani, samahani jamani, imenipasa pia niende sehemu nyingine kuhubiri injili, maana kwa sababu hiyo nalitumwa. Watu walikuwa wanamtaka Bwana ubaki. Hebu sikiza, makutano yamekuja mengi, alafu nasikia Mungu anakuambia wewe ndakutoke uache hiyo kanisa, nenda kwenye kanisa lingine ukaanzishe. Sasa kwa sababu utakuwa unapenda kulitumikia tumbo lako, hautakubali kuhama hapo kwenye hilo kanisa, utaendelea kutumika hapo. Sikiliza, Yesu alikuwa anawaambia uhalisia kwamba nalitumwa kwa sababu hii, kwa lazima niondoke, naenda sehemu nyingine kuhubiri injili. Alikuwa wafichi. Hata ukisoma mahala pengine katika Yohana 16 na mstari wa 7, Yesu akawaambia wanafunzi wake, yawafaa ninyi mimi niondoke, maana nisipoondoka yule msaidizi hatakuja. Kwa wanafunzi walikuwa wanamtaka, tumempata master wetu wa kutusaidia, wa kutupa mikate tunapokuwa na njaa. Akasema hamna, inafaa mimi niondoke. Kwa hiyo kuna watu ambao wasipoondoka kwenye maisha yako, nataka nikwambie ni mwiba kwako. Ni mwiba kwako, watakuangusha. Nasema hivi, watakuangusha. Hao watu unawang'ang'ania. Hao watu unawang'ang'ania hao. Wamekuwa ni msongamano kwako. Wamekuwa ni msongamano vinavyokuharibu, kama vile ambavyo Masa alisongwa na desturi na umesongwa kwamba lazima uwe na marafiki wengi, lazima uwe na watu, lazima uwe na vikoba, uwe na huku na huku, uwe na huku na huku. Hicho ndo mwiba kwako. Hao watu unaowang'ang'ania kwako, kuna watu Mungu anataka kuwatenganisha kwako, lakini wewe unaendelea kuwang'ang'ania. Tunajifunza kwa mtumishi wa Mungu Musa. Musa, kuna wakati Mungu alisema niwaue hao watu. Utasoma kitabu cha Hesabu 14 kuanzia mstari wa 12 mpaka 23. Musa akaanza kumuomba Musa Mungu. Musa akaanza kumuomba Mungu, usiwaue Bwana, mataifa watasikia, watasema uliwatoa nchi ya Misri, ukashindwa kuwapeleka, akaomba maombi mengi, utasoma kwa muda wako pale. Mungu akamsikiliza Musa, hakuwaua wale watu.
Lakini ukiendelea kusoma utaangalia Musa anaanza kulalamika katika Kumbukumbu la Torati 1:37, Kumbukumbu la Torati 3:26, Kumbukumbu la Torati 4:21, anasema Mungu aliniambia sintaingia nchi ya Kanani kwa ajili yenu. Mungu alinikasirikia kwa ajili yenu. Wale wale waliowatetea ndo wale wale waliomfanya siingie Kanani. Ndo wale wale waliomfanya siingie Kanani. Kwa watu ambao umewashikilia, hao hao ndo watakao kukwamisha usiweze kufanikiwa kumuona Mungu, au usiingie katika nchi ambayo, usiingie katika ufalme wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu hao watu wana desturi zao, wana mila zao. Waambie ukweli. Waambie ukweli, tujuane, mimi ni mwabudu Mungu aliye hai. Ratiba zangu ni hizi na hizi na hizi. Utaratibu wangu ni huu. Ijulikane. Lakini kwa sababu unaendelea kuang'ang'ania, hao ndio watakao kuangusha. Hao ndio watakao kufungia tanzi. Hao ndio watakao kufanya uhangaike. Ndugu, kuna watu lazima waondoke kwenye maisha yako. Kuna vitu lazima viondoke kwenye maisha yako. Uking'ang'ania unaanguka navyo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu lazima uviache kwenye maisha yako. Ndio maana Bwana alisema yatosha maovu kwa siku. Alisema yatosha maovu kwa siku. Ukirudi fungu la ukirudi Mathayo 6 kuanzia mstari wa 25 na mpaka wa 33, anaongelea namna ambavyo watu wanajihangaisha, tule nini, tunywe nini, tuvae nini. Akatoa mifano, angalieni ndege wa angani, angalieni maua jinsi yameavyo. Je, ni nani anaweza kujihangaisha akaongeza urefu wa kimo chake? Anasema kama mwezi jambo hilo dogo, kwa nini kujihangaisha juu ya yale mengine? Kama wewe unajikuta umekuwa, unajikuta umekuwamo tu, unakuta mara umeongezeka, unakuta mara ndevu zimeota, unakuta mara nini, kucha zimekuwa, hujihangaisha hata kukuza kucha. Kwa nini unajihangaisha kwa ajili ya yale mengine? Ndio akasema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, mengine yote mtazidishiwa. Yatosha maovu kwa siku. Acha kupambana na haya ambayo yanajulikana kama maovu. Tule nini, tunywe nini, tuvae nini. Hayo ndio yaliyowakosesha wana wa Israeli pale katika nchi wakiwa jangwani. Musa tule nini? Musa tunywe nini? Musa tule tunywe. Hayo ndio yaliyowakosesha mpaka akamfanya Musa akachukia. Musa akaupiga ule mwamba mara mbili kinyume na neno la Bwana. Mungu alisema kausemeshe mwamba, uambie toa maji. Yeye kwa hasira, kwa sababu ya wale watu makutano, wale watu wanaomzingira, akaenda akasema, enyi waasi ni watokezee, tuwatokezee maji katika mwamba huu. Akapiga ba ba mara mbili, ikawa ni chukizo kwa Mungu. Sasa hao watu ulio nao unaowang'ang'ania watakuvika tanzi na watakuangusha kwenye mtego. Kuna watu lazima waambie ukweli, kama Yesu alivyokuwa anawaambia ukweli. Mkitaka kunifuata mimi, mjikane, mjitwike msalaba wako, mjitwike msalaba kila siku za maisha yako. Waambie ukweli, mimi namwamini Mungu, naishi katika 1 2 3. Sema, acha kujihangaisha nayo mambo, acha kujihangaisha, utapata tabu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Mwana wa Mungu naye nisikiliza. Martha alijihangaisha kwa utumishi mwingi. Na wewe Bwana nakuonya, ikiwa unasikiliza klipu hii popote pale ulipo, usijihangaishe kwa utumishi mwingi kama Martha. Tule nini, tunywe nini, tuvae nini? Hebu msikilize Bwana. Sikiza direction ya Bwana, Mungu anasemaje? Kile Mungu anachokisema, hebu kitilie maanani. Nataka nikwambie utafanikiwa katika maisha yako. Kuna watu ambao ni lazima waondoke. Acha msongamano, acha kusongwa. Paulo ili lazima waache wa Filipi ili aweze kupanda ngazi. Na wewe pia ili uweze kupanda hatua kwa hatua, hii neema hatua kwa hatua, lazima ukubali vitu vidondoke, uache vitu, baadhi ya vitu, uache baadhi ya tamaduni, uache baadhi ya desturi, uachane na mifumo ya kidini na kimadhehebu inayokukwamisha ili uweze kumsikiliza Bwana vizuri, ili uweze kusikiza kile ambacho Bwana anasema, na wewe utafanikiwa katika huduma yako. Usisite kusapoti huduma hii pale ambapo Bwana anakujalia na kukupa neema na kusema na wewe. Tuko tunaendelea na ujenzi wa kanisa mahali hapa Kigoma. Mungu akubariki unaposhiriki na kusapoti huduma hii. Mimi ninayezungumza na wewe ninaitwa ndugu Geoffrey Martin Kaputa. Mungu awe pamoja nawe na familia yako. Sema amen.